Itakuwa vizuri tuseme ili huenda chama chetu kifike pahala inayotamalaki iwe Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu sio kwa kiburi hiki tunachokiona. Na mimi na nitakayosema mengine nitaomba radhi kwa kusema ni mambo ambayo huenda mimi na wengine wenzangu tulishiriki. Naendelea kusisitiza na kuomba sana. Moja, tubomolee, tujengee Chama cha Mapinduzi. Mbili, tuwekee mchakato rasmi ulio kwa mujibu wa katiba, kanuni na desturi nzuri za CCM za kupata wagombea na hatimaye mgombea wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2025. Chama chetu kinapata wagombea wapya wenye msukumo mpya kwenda kwa umma. Tatu, kwa mamlaka uliokuwa umepewa wewe na wasaidizi wako wote, mama tusaidie. Mpinzani mkuu wa CCM katika nyakati ambayo CCM inalegalega ni Chadema. Acha wafanye shughuli zao. Nne, katika namna ambayo naweza nikashindwa kuifafanua vizuri, Tundu Lissu anastahili kuwa nyumbani kwa mkewe na familia yake bila masharti yoyote. Tano, mwafaka wa kitaifa wa namna gani tunakwenda kwenye uchaguzi. Haitakuwa mara ya kwanza. Haya mambo matano utakapokuwa unayafanya, vyombo vya dola ikiwemo Tume yetu Huru ya Uchaguzi itatambua taifa linazungumza. Hivyo kuna umuhimu wa kurekebisha tarehe ya uchaguzi. Si mara ya kwanza tumewahi kupiga uchaguzi baada ya mwezi wa 10, imetokea katika nchi yetu. Tunao muda bado. Kisha mwisho tutashiriki uchaguzi huu, kila mtu akiwa na amani na taifa umelileta pamoja. Ninasema asante, lakini unisamehe kwamba nimesema kama hutanisikiliza ni haki yako. Mimi pia ni sehemu, ni kiongozi, nitalazimika kusema visivyostahili kusema.